Vijana, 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 vijana walienda wapi jamani? Na hili ndilo tukio kuu na swala nyeti ambalo tumekuwa tukijiuliza kama mji, kama taifa, hata kanisani. Hili ni swala tunauliza, sauti ya vijana ilienda wapi? Na tutarejesha hii sauti namna gani? Hiki ni kipindi ambacho utakuwa ukipokea siku baada ya nyingine. Ukosefu wa ajira ikiwemo ndilo swala vijana wanatetesha, na hata uharibifu wa masomo na hata pia hali ya vile African setting inachukulia vijana. Wasichana wameboreshwa kwenye elimu, kwenye kuzingatiwa, kwenye kazi, hata vyeo ambavyo wanapata, lakini sauti ya vijana yaja rudi. Habari gani mwambaji? Jina langu ni Ite MC Solo K. Kama unavyoona niko mtaa mmoja wa Ruiru na ambapo ni mahali pazuri ambapo nimekuwa nikijishughulisha na vijana kadhaa wenye kazi tofauti tofauti, wenye wanapika, wenye wanaosha magari, na nimekuja kuongelelea jambo moja tu, hali na ukosefu wa ajira ama changamoto ambayo imekuwa ikikumba vijana wengi wa mtaa huu. Jambo la kwanza na janga kuu nimeona ni ukosefu wa ajira. Naam, siku ambayo tumekuwa tukigoja kwa muda mrefu imewadia. Jina langu ni Ite MC Solo K. Jambo muhimu na swala nyeti ambalo limewagumia wengi hapa mtaa na jiji ambalo niliyopo ndani, mtaa wa Ruiru, ukiwa bypass ukipanda hivyo kidogo. Jambo nimekuja kuliona likiwa nyeti sana ni masomo. Baada ya muda mfupi mtu akifanya kidato cha nne ama akifanya darasa la nane, unapata wazazi wamekosa karo ya kumwendelesha na masomo. Sasa tumekuwa tukirejelea hilo jambo na swala hilo, wamekuwa wakisema wamekuwa tu wakibaki pale nyumbani, na ni ombi langu kwenye wanasiasa wetu na wabunge wetu kuboresha elimu na masomo mtaa. Mswahili kama asemavyo, lililo na mwanzo basi lina mwisho, na Mswahili pia akasema lisilo na budi pia hutendwa. Kipindi chetu cha mtaa na kazi zinazoshughulisha vijana kwenye mitaa imefika mwisho. Siku nyingine kama hii hapa hapa kwenye mtandao huu wa YouTube, TikTok na Facebook tutakuwa tukipatana. Jina langu niite MC Solo.